Anasema atangazaye milimo si mwana wa ruari, lakini akikalia kigoda mti. Japo amwinda fuko, ukimwona mwana wa fuko mkamate. Ni Jumapili nyingine ali tena sheshe, tunapowanda hewani kupiga makafi na makasia ya jahazi hili Mawimbi ya Lugha. Hali yote nukaribishe wewe ambaye umekesha kwa ajili ya kipindi hiki. Juma zima ni tanzia tanzia tu. Hiyo jana korona imetupoka mbunge wetu wa Matungu katika kaunti ya Busia, makiwa familia na taifa zima salama mwana kwenda. Ndio njia yetu sote, kila pua ya mja imetazama ardhini. Wanasema tulitoka mavumbini, tutarudi mavumbini. Huyo mbunge wa Matungu Justus Murunga ametuondokea hiyo jana. Vilevile wahudumu wa afya, korona inawapoka, ndio hali ya maisha, tunawapigia dua ya magufira kwake Manani. Hali yote, naitwa Kaka Okello Kevin nikiwa nahodha wa kipindi na kukaribisha tuweze kubanana sako kwa bako na kupachana pachipachi. Unaweza kuanza kutagusana nasi kupitia 0739110544. Hiyo ndio line yetu ya rafa. Kwenye Twitter ni @KakaOkelloKevin, kwenye Facebook ni KUTV Mawimbi ya Lugha. Leo tutakuwa tunaingia katika sura ya 11. Imesalia sura moja tu ya 12 tuishilize uchambuzi wa riwaya ya Chozi la Heri. Kumbuka kwamba imetahiniwa kwa mara ya kwanza mwaka uliopita 2019 na itakuwa inatahiniwa kwa mara ya pili mwaka ujao mwezi wa tatu hapo majaliwa, yani Mwenyezi Mungu akiridhia. Leo hii tunaye mwanajopo mmoja ambaye ni mwalimu zaidi ya mwalimu, mwalimu katika shule ya wasichana ya Pangani, shule ambayo hutamba kwenye matokeo ya KCSE. Bwana Obiri, salamu alaikum.
Naam kaka. Alaikum salamu.
Karibu kwenye kipindi.
Nashukuru sana, nimefurahi kuwa hapa.
Walimu walisema nikupongeze bwana, nitakuwa mtindikifu nisipokupa pongezi zao.
Nimeongea. Nimeshukuru sana.
Karibu sana bwana, na ni fahari tena gaya kubanana nawe.
Asante. Nashukuru sana kaka Okello.
Naam,
Na tutakuwa tunaandamana leo katika sura ya 11.
naona tayari riwaya inakamilika bwana.
Riwaya ndo inakamilika, ndo tena wanasema hakuna lililo na mwanzo ambalo halikosi mwisho.
Naam,
Imesalia tu sura moja tuweze kufunga kazi.
na Biwini amenijuza kwamba hapo hapo majaliwa juma lijalo mtakuja tubanane papa hapa tukamilishe uchambuzi wa sura ya 12.
Naam, nangoja sana hata mimi kipindi hicho tuweze kuja hapa tuweze kukamilisha kazi yenyewe.
Naam. Wanafunzi wa Pangani wanaendeleaje lakini?
Wasichana wazima wanajaribu, wanaendelea kujikaza licha ya changamoto za hapa na pale.
Naam. Naam.
Naona wametulia sasa, wanaendelea na kazi.
Naam.
Naam.
Karibu kwenye kipindi.
Asante sana.
Naam.
Naam.
Naam, mtazamaji, Jumapili iliyopita niliuliza maswali, lakini ajabu ni kwamba hakuna hata mmoja aliyegonga ndipo. Kabla sijatoa majibu, naomba niwape wanafunzi uzindushi ama zinduko la kipindi cha leo. Leo hii nazuka bila ubishi kuuliza, je, unaamshwa ama unajiamsha? Wanafunzi mmekuwa nyumbani tangu mwezi wa tatu korona ilipobisha. Leo nawauliza, unajiamsha ama unaamshwa? Mwandishi Shaban Robert katika diwani yake ya Kusadikika anasema wakati unambawa, na Waswahili wanasema ujana ni kama moshi, ukifuka haurudi. Mwandishi wa kitabu cha The Power of Positive Thinking Norman Vincent anasema kwamba usipotumia wakati wako vizuri, wakati ambapo ungali kijana, utakuja kujutia ukiwa mzee. Wanafunzi mkiwa nyumbani, mnaamshwa ama mnajiamsha? Kijana mzuri au mwanafunzi mzuri ambaye ana maono maishani hujiamsha, asubiri kuamshwa. Kwa hivyo wapo nyumbani, jiulize, unajiamsha ama unaamshwa? Hilo ndilo swali, muulize mwenzako. Mzazi muulize mwanao, anajiamsha ama anaamshwa? Hilo ndilo swali nalowauliza. Naomba nitoe majibu ya maswali ya Jumapili iliyopita. Nimesema kwamba ajabu ni kwamba hakuna aliyegonga ndipo hata mmoja. Swali la shule za msingi, mwelekezi ikiwa liko tayari, naomba uliweke kwenye kiwambo. Swali la shule za msingi Jumapili iliyopita tarehe 8, swali lilisema hivi: hali ambapo mwangaza wa mwezi hutoweka kwa kuzibwa na jua huitwaje kwa jina moja? Niliuliza ile lunar eclipse. Nimetazama kwenye Kiingereza, kamusi za Kiingereza wanasema ni eclipse na sio eclipse tulivyozoea. Kwa hiyo niliuliza hali ambapo mwangaza wa mwezi hutoweka kwa kuzibwa na jua huitwaje kwa jina moja? Aliyejaribu ni Ramadhan Abdalla Sabonge, lakini alitoa majina matatu. Alisema kupatwa kwa mwezi. Mimi nilisema neno moja tu, Jina sahihi ni husufu. Na mwelekezi, ikiwa picha za lunar eclipse ama solar eclipse ziko tayari, unaweza kuziweka kwenye kiwambo. Lunar eclipse huitwa husufu. Kwa kuwa ni ya mwezi unasema husufu ya mwezi. Ikiwa ni solar eclipse unasema husufu ya jua. Kwa majina matatu unaweza kusema kupatwa kwa mwezi ama kupatwa kwa jua. Kinachofanyika ni kwamba wakati mwingine jua na mwezi vinapokutana, huenda jua likapoteza, huenda mwangaza wa jua usifikie ardhi. Kumbuka kwamba mwezi hauna mwangaza, hutegemea jua, huakisi katika kile kinachoitwa katika Kiingereza reflection. Kwa hivyo wakati mwingine vitu hivi viwili vikikutana, huenda kimoja kikakosa mwangaza. Wakati mwingine dunia ikiwa katikati ya mwezi na jua, huenda mwangaza wa mwezi usifikie dunia. Kwa hivyo wakati mwingine hali hizo mbili hutokea kwamba jua mwangaza wake unakosa kufika ardhini au mwangaza wa mwezi unakosa kufika ardhini. Na ikiwa ni jua ambalo limezuiwa, basi inakuwa ni husufu ya jua. Lakini ikiwa ni mwezi ambao umezuiwa, basi inakuwa ni husufu ya mwezi ama kupatwa kwa mwezi. Pia unaweza kusema kuzindwa kwa mwezi, kule kuzindika ni kule kuzuia. Kwa hivyo unaweza kusema kuzindwa kwa mwezi ama kuzindikwa kwa mwezi. Kwa hivyo jina moja ni husufu. Tazama kwenye kamusi pevu, hizi kamusi nyingine hazina jina hilo. Kwa hivyo lunar eclipse ni husufu. Kamusi pevu ya 2018. Tuende kwenye swali la shule za upili. Swali la shule za upili na viwango vya juu. Swali lisema hivi: ainisha aliyeitwa, ainisha aliyeitwa. Katika swali hili pia hatuna mshindi. Nilisema ainisha aliyeitwa kimuundo na kidhamira. Kimuundo, baadhi yenu mliambulia patu, mlichukua majibu ya kidhamira mkaweka kwenye sehemu ya kimuundo. Katika lugha yoyote kimuundo, neno huundwa kwa viambishi awali, mzizi na viambishi tamati. Kwa hivyo katika uchanganuzi wa kimuundo ungetaja viambishi awali, utaje mzizi, halafu utaje viambishi tamati. Kwa kifupi, viambishi awali ni a, lie, a, li na ye. Hivyo ndivyo viambishi awali vya kitenzi hiki aliyeletwa: a, li na ye. Kisha mzizi ni let, halafu viambishi tamati ni wa na a. Halafu tuende kwenye kidhamira. Kwenye kidhamira unazingatia uamilifu ama utendakazi wa viambishi. Je, viambishi vina kazi gani? Kwenye mtihani unaweza kuulizwa kidhamira au uamilifu. Kwa hivyo kwenye kidhamira tunazingatia uamilifu ama utendakazi. A ni kiambishi cha nafsi ya tatu umoja, li ni kiambishi cha wakati uliopita, halafu ye ni kirejeshi au ungesema tu mtendwa, kirejeshi au mtendwa, alafu let ndio mzizi, kisha wa kiambishi cha mnyambuliko au kauli. Kwenye mtihani ukiandika tu kauli bado utapata alama. Alafu wa a ndio kiishio. Hayo ndio yaliyokuwa majibu. Baadhi yenu mlichukua majibu ya kidhamira mkaweka kwenye sehemu ya kimuundo. Kwa kifupi, hatuna mshindi kwenye maswali yote hayo mawili, na haya ndiyo yaliyokuwa maswali rahisi kuliko maswali yote. Naomba tuende kwenye maswali ya leo. Maswali ya leo, mwelekezi. Maswali ya leo. Swali la shule za msingi: jaza pengo kwa kiteuzi sahihi. Jaza pengo kwa kiteuzi sahihi. Sentensi inaanza hivi: nilipowaona kwa mbali niliwaita, koma. Nilipowaona kwa mbali niliwaita, koma. Nao, alafu acha nafasi baada ya kuandika nao, kisha uandike tukaangaliana. Nilipowaona kwa mbali niliwaita, koma, nao, acha pengo, alafu andike tukaangaliana. Majibu ndio haya: a, wakapinduka; b, wakageuka; cha, wakaja; da, wakabeta. Hayo ndiyo maswali ya leo. Natumai yako kwenye kiwambo. Ikiwa yako kwenye kiwambo, unaweza kupiga picha ili usinisumbue kila wakati. Okello rudia, Okello rudia. Tuende kwenye shule. Mwelekezi yako kwenye kiwambo? Ananiarifu yako kwenye kiwambo. Unajua mtazamaji, nikiwa hapa sitazami runinga, wewe ndio unaitazama runinga. Tuende kwenye swali la shule za upili na viwango vya juu. Swali la shule za upili na viwango vya juu. Kati ya vifungu vifuatavyo, koma, ni vipi virai na ni vipi sentence? Kati ya vifungu vifuatavyo, koma, Ni vipi virai na ni vipi sentensi? Weka kiulizi mwishoni pa sentensi hiyo. A, watoto wajeuri sana, kitone ama full stop. Nimesema a, watoto wajeuri sana, kitone au full stop. Ba, nimekununulia kitabu kipya, kitone au full stop. Cha, kwa bei ya shilingi 50, weka kitone. Da, wananchi wote watukufu, weka kitone. Hayo ndiyo maswali ya leo. Nambari ya rafa ni 0739110544. Hiyo ndio laini yetu ya mawasiliano. Kwenye Twitter ni @KakaOkello Kevin na kwenye Facebook ni KUTV Mawimbi ya Lugha. Sasa tunaingia kwenye uchambuzi wa Chozi la Heri, na kabla ya uchambuzi kuna wadhamini wetu Spotlight ambao wanadhamini kipindi hiki na wana vitabu ambavyo wamekuandikia. Tuna Spotlight English Learners Book 4. Hii ni grade 4, kitabu cha wanafunzi wa grade ya 4, kitabu cha Kiingereza ndicho hicho. Unaweza kukimbia dukani ukiwahi mwakani, yani mwaka ujao, mwanafunzi kitamfaa sana mwanafunzi. Kisha tuna Shamba la Halaiki kimeandikwa na Daniel Okello. Shamba la Halaiki, riwaya nzuri sana, ukikimbia dukani utaiwahi. Kisha tuna riwaya nyingine Wenye Meno, imeandikwa na Said Mohamed. Wenye Meno inakaribiana na Tumbo Lisiloshiba, ukikimbia dukani utaiwahi riwaya hii, itakufaa sana, utajua wenye meno ni kina nani. Hivyo ni vitabu vya Spotlight ambao ni wadhamini wa kipindi hiki. Sasa naomba tuingie kwenye uchambuzi wa Chozi la Heri. Bwana Obiri, naomba sasa tuingie kwenye uchambuzi wa Chozi la Heri.
Naam kaka.
Mwelekezi, zimebaki ngapi tuende mapumzikoni? Tunaweza kuanza. Naam, naomba tuanze.
Naam, leo tutakuwa tunaingia kwenye sura ya 11.
Naam. Naam.
Kumbuka sura ya 9 tayari tulikutana na Dick, sura ya 10 tukakutana na Bwana Shamsi, yule Bwana Dengelua.
Naam. Naam.
Leo sasa tutakuwa tunakutana na Sauna, vile vile tutakuwa tunakutana na Bi Kangara, tutakuwa tunakutana na Mtawa Cesarina pale kwenye kituo cha Benefactor ambaye baadaye atamwachia Mtawa Anastasia Mwale kazi aweze kuendeleza.
Naam. Naam. Naam.
Vile vile tutakutana na wazazi wawili pale, Mwangemi, Teddy Mwangemi pamoja na bibie ambaye anaitwa Neema.
Neema. Naam.
Kisha baadaye tutakutana na huyu ambaye amewaleta hapa kwenye kituo cha Benefactor ambaye ni kijana Mwaliko.
Naam. Naam.
Hata hivyo, sura inaanza kwenye mtaa unaojulikana kama mtaa wa Gushi. Mtaa wa Gushi hapa ndo anapoishi Bi Kangara. Samahani, Bi Kangara ambaye tunajua kwamba ndo amemwajiri kazi Sauna hapa.
Sauna.
Na tunaambiwa asubuhi hiyo haikuwa kama asubuhi nyingine za kawaida.
Naam.
Sauna aliamka kidogo mavune, maungo yanamuuma, na tunaambiwa kwamba kidogo hakutaka hata kutoka kwenye kitanda.
Naam. Naam.
Lakini ilibidi amke ili aweze kumtayarishia mwajiri wake Bi Kangara angalau staftahi kidogo.
Naam.
Na hapo kabla amke tunapewa taashira kidogo kwamba akiwa bado yuko kitandani aliweza kusikia inaitwa nini? King'ora.
King'ora. Naam.
King'ora. Nafikiri ni taashira kwamba kuna jambo ambalo linakuja.
Ni kama 40 zinatimia.
Ni kama 40 kidogo zinaelekea kutimia.
Naam.
Na tunavyojua siku hizi tunaishi katika enzi hizi za corona. Kila mara tukisikia king'ora tunajua ima ni ambulansi inapita ama ni walinda usalama ama ni DCI wanamsindikiza mzalendo mahali fulani.
Naam. Ama ni maafisa wa DCI. Naam. Naam. Naam.
Sasa tunapokutana naye naambiwa kwamba anafaa siku hiyo ana miadi ya kwenda kutekeleza.
Naam.
Baadaye tutajua ni miadi ipi ambayo Sauna alikuwa anataka kwenda kutekeleza mjini. Akiwa anang'ang'ana na hisia zake aweze kuamka pale, anasikia mbisho hafifu kwenye mlango.
Naam.
Kulikoni? Kwenda kufungua ule mlango, naambiwa kwamba alikutana na nyuso za askari polisi.
Naam.
Na tunaambiwa kwamba alijitia tabasamu la urongo akawafungulia, lakini moyo wake ndani unamwambia kwamba Sauna zako 40 leo zimeweza kufanya nini? Zimeweza kutimia.
Sasa si mwalimu, ni kukata kalima, twende mapumzikoni, tukirejea utueleze kilichoendelea, kilichofuata.
Bila shaka.
Naam. Sasa twende mapumzikoni.
Asante.
Na mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha na hii ni KUTV, tukiwa tunachambua riwaya Chozi la Heri sura ya 11 tukiwa na mwalimu Geoffrey Obiri wa shule ya Pangani. Tunapiga tani saumu ya tunaenda mapumzikoni kwa muda kiduchu, tunarejea hivi punde. Selelea papo hapo ulipo, usicheze na kitenza mbali, tunarejea hivi punde.
Today's increasing population and industrialization have led to a high increase in pressure on natural resources, resulting to environmental degradation and global warming effects. Developing countries like Kenya face 80% of the global climate change effects by the year 2030. Join me here on EarthCheck as we bring you current affairs and in-depth analysis from combating climate change, sustainable development goals, energy technology, biodiversity, industrial growth, waste management and recycling, transport, agriculture, sanitation and health. Join me, Anne Macharia, every Wednesday at 8:30 p.m.
Kwa magari yote ya kibinafsi
Na magari ya kibiashara yenye thamani na ubora wa kuaminika, magari ambayo yamechaguliwa
kwa uadilifu na tena kwa makini.
ili kukidhi hitaji lako katika ujenzi wa taifa. A Plus ni chaguo lao wanaofahamu na kuzingatia kwa makini ubora wa magari. A Plus Motors, driving the city.
Naam, karibu tena katika sehemu ya pili, kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha Mbashara. Walio mbali waambiwa Sakure KUTV Kenya kwenye Facebook, kipindi hiki pale. Naona tayari mnasema nasi, shukran sana. Huyu ni Gracious kutoka Uthiru, jibu ni A na B ni sentensi, cha na da ni virai, shukran sana. Kisha huyu anasema ni Yvonne Arita, darasa la 6, kaunti ya Kakamega, shukran sana. Tutakuwa tunabaini mshindi. Alafu huyu ni Victor Kate, mwanafunzi wa kidato cha 3 shule ya upili ya Siwo, shukran sana. Tutakuwa tunabaini mshindi baadaye. Mwalimu, nilikatiza kalima baada ya askari kuwasili baada ya king'ora.
Naam.
Naomba tuendelee. Nini kilichofuata mwalimu?
Baada ya king'ora pale Sauna sasa aligundua kwamba zake 40 kidogo zimeweza kutimia.
Naam.
Lakini unajua kila hadithi ina mwanzo wake. Tulipokuwa tukimwangalia Dick aliturejesha nyuma akatuambia matatizo yake yalikoanzia.
Naam.
Bwana Shamsi vile vile katika wimbo wake anatusimulia mahali ambapo shida ambazo anapitia sasa hivi ziliweza kuanzia. Sasa Sauna vile vile anaturejesha nyuma kutuambia ni nini kilichompelekea kuanza kazi ambayo alikuwa anaifanya.
Naam.
Naam. Anatukumbusha enzi pale kidogo akiwa na wazazi wake, mamake na babake ambaye ni Bwana Kero. Hilo neno kero nataka mwanafunzi aliangalie sana, ni kama ni majazi.
Ni kama majazi. Naam.
Je, huyu jamaa alikuwa na kero lipi katika jamii ama katika familia yake?
Naam. Naam.
Naam, sasa Sauna kidogo kuna wakati ambapo alitaka kuiacha kazi hii ambao tutajua vile ambavyo aliweza kuingizwa na Bi Kangara.
Naam.
Lakini akasema kwamba akauasa moyo wake kidogo, akauambia moyo wake, mlaani shetani.
Naam.
Wewe hukuwa mtu mbaya, walimwengu ndo walikufanya ukawa mtu mbaya enzi hizo.
Naam. Naam.
Je, hawa walimwengu walimfanyia nini?
Naam.
Anatukumbusha kisa kimoja ambacho kidogo ni cha kukatisha tamaa, na nitakuwa nampatia mwanafunzi swali kuhusiana na visa kama hivyo.
Naam.
Siku moja akiamka usiku ama akitamaki usiku hivi kuangalia kando yake, akamkuta
Naam.
babake mzazi, bwana, si Bwana Kero sasa, Bwana Maya.
Yule bwana Kero. Naam.
Bwana Maya.
Sasa kuna hawa watu wawili, ni yupi mzazi?
Naam. Bwana Kero ndio mzazi, lakini Bwana Kero aliweza kuachana na mamake Sauna baada ya kuingilia unywaji wa pombe sana, akaweza kufutwa kazi, wakaweza kuachana.
Naam. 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 Na hata naona ni kama mwenyewe anasikitikia hali hizi mbili, kwamba alidhani kwamba bwana Maya ndiye babake, lakini mamake akaja kumwambia ukweli.
Naam. Naam. Kwamba yule si babako halisi.
Naam. Naam.
Sasa Sauna mwenyewe anatuelezea kisa hiki cha kusikitisha naposema kwamba wewe fikiria, ukigoli mdogo, msichana mdogo ndo unakuwa kuwa, mwandishi anasema kwamba ndo kifua kinaanza kututumuka kidogo, alafu unaamka unampata babako.
Naam.
Anasisitiza pale kwenye hadithi, baba yako, yule ambaye unastahili kumuita baba yako, yupo kitandani kwenye chumba chako cha malazi, ashakutenda ya kutenda.
Naam. Naam.
Linalosikitisha hata zaidi ni kwamba Hakuwa na uso wa kumwambia mamake, kwa sababu mama yake kila wakati tunaambiwa ni mwanamke taa. Yeye kila wakati hufuata kile ambacho babake ama huyu Bwana Maya anasema, na kidogo hapo tunaona ubabe dume, kwa sababu tunaambiwa kwamba akijaribu kuibua lolote lililomkera ama lililomsikitisha, alikuwa anakuwa mpokezi wa makonde, makofi, matusi, mangumi.
Naam. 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 Kwa hivyo kuna kudhalilishwa kwa jinsia ya kike.
Kuna kudhalilishwa kwa jinsia ya kike, ubabe dume ama taasubi ya nini? Taasubi ya kiume.
Naam.
Kwa hivyo hakuweza kumwambia, lakini baada ya muda mfupi naambiwa kwamba alianza kuhisi kichefuchefu kidogo, akaanza kuhisi kitefutefu, na hizi kwa wote ambao wamekuwa kuwa wanajua ni ishara za ujauzito.
Naam.
Kwa hivyo Sauna ashaambulia ujauzito, kijusi kilikuwa kishatunga tumboni, na mamake alipoona pale alishtuka sana.
Kwa hivyo kijusi kilikuwa kimeanza kutunga. Naam.
Alishtuka, lakini akamwambia usimwambie yeyote. Sasa katika fikira zake akaamua kwamba hili sitakubali liweze kutokea, lazima nilitatue kabla ya wenye kusema hawajaanza kusema ama wenye kuona bado hawajafanya nini, hawajaona. Swala la uavyaji mimba linatokea hapa. Swali ambalo nilikuwa nataka kumpatia mwanafunzi wetu kaka Okello, ningependa ajadili riwaya hii. Unaona hata mada yenyewe inatuambia ni Chozi la Heri.
Naam.
Tunajua kwamba sehemu ya chozi ina mengi ya kutamausha. Kwa hivyo naweza nikamtungia swali nimwambie riwaya ya Chozi la Heri kwa kiwango fulani ni riwaya ya kutamausha.
Na natumai mwanafunzi unaandika hili swali ambalo anakupa mwalimu. Huwezi jua kesho itakuwaje.
Naam, aweze kulijadili.
Naam. Naam.
Atakuwa anazungumzia masuala haya ya ubakaji, na si ubakaji tu, ubakaji ambao unamuhusu hata unastahili kumuita mzazi, masuala haya ya uavyaji wa mimba, masuala haya ya ufisadi. Lakini kidogo katika hadithi hii nafurahia kwa sababu naona katika sura hii polisi wanawajibika. Polisi wameweza kufika pale, na hapa mbele tunaambiwa kwamba waliweza kuwatia mbaroni wale wahalifu wawili, nazungumzia Bikangara pamoja na Sauna.
40 zinatimia.
40 zilitimia za ukweli, zilikuwa zinahesabiwa na siku hiyo ziliweza kutimia.
Naam.
Sasa mamake alifanya nini? Mamake alipanga akampeleka Sauna kwenye hospitali, na Sauna akaweza ile mimba ikaweza kutunguliwa, ikaweza kutolewa.
Naam. Naam.
Sauna anasikitika sana, anasema kwamba kitoto chake kiliuawa hata hakijaumbika, yani hakukiona.
Je, tunaweza kusema kwamba huwa ni ukatili ama ni uavyaji tu mimba?
Aswa kuna swala la kuavya mimba vile vile ni ukatili wa hali ya juu. Naam. Na hawa madaktari, naam, ni uuaji.
Kwa sababu wanaua. Naam. Naam.
Hawa madaktari tunajua sote kwamba kazi ya daktari kaka ni kuendeleza, kujaribu awezavyo aendeleze maisha, si kuweza kumaliza ama kukatiza maisha ya binadamu.
Naam.
Naam. Na huu ni mtoto mdogo kidogo, wametungua ule ujauzito ambao, na yote haya yalikuwa ni ili kwamba Bwana Maya asiweze kupakwa nini, asiweze kupakwa tope.
Masizi. Naam.
Naam. Mamake pale anamwambia, mwanangu, usimpake tope babako huyu, amenitoa mbali.
Naam.
Huyu ndiye ambaye amenitoa kwenye kinamasi cha umaskini.
Na mbona wazazi wafanye, mbona baba afanye mambo kama haya? Mbona mtendee binti yake mambo kama haya bwana?
Ndio maana inasikitisha, inasikitisha sana.
Naam.
Naam. Mwanafunzi vile vile anaweza akaambiwa ajadili maovu yanayoendelea ama yanayotendeka katika jamii ya Chozi la Heri.
Umzae mtoto alafu tena umtie mimba.
Licha ya kwamba huyu hakuwa babake wa kumzaa, lakini ndiye ambaye amemuoa mamake.
Nadhani ni kukosa akili. Naam. Naam.
Sasa huyo ni kama babake, ni baba mlezi.
Baba mlezi. Naam.
Naam. Kwa hivyo huyu ni kama binti yake, na ni binti mdogo tunavyoona, bado ndiye alikuwa hajajua mengi anakuwa kuwa.
Naam. Naam.
Na kwa sababu ya kutojua huku ndo hata hakuweza kumwambia mamake. Unaona? Baadaye inakuja kugunduliwa kwamba haikuwa mara moja, haikuwa mara mbili.
Naam.
Sauna anasimulia, anasema kwamba imekuwa mazoea ya huyu mzee Bwana Maya kuja kwenye chumba chake cha malazi kila wakati na kumfanyia yale.
Naam. Kwa hivyo Bwana Maya ni fisi.
Bwana Maya ni fisi wa sasa wa huku kwetu.
Naam. Naam. Mwelekezi anacheka. Naam.
Naam. Sasa hayo yote pamoja na ule uavyaji wa mimba, na kwamba Sauna aliona kwamba usuli aliokuwa akijivunia, familia aliyokuwa akijivunia, heshima ambayo alikuwa nao imeweza kupokwa, imeweza kuchukuliwa.
Naam.
Kwa hivyo akaamua, akakata kauli kwamba kwa Bwana Maya hakumweki tena.
Naam.
Kwa hivyo siku tunaambiwa siku moja aliamka akashika kiguu na njia, akaamua aende popote pale ambapo jaala itafanya nini, aende atange na njia, dunia imletee yale ambayo itamletea.
Kaamua kwenda kutanga na njia. Naam.
Naam, naambiwa kwamba alitoka, na kabla ya kukutana na huyu Bikangara ambaye anamuita mja wa imani, Kinaya sana, eh? Unaona kwamba Bi Kangara hana imani yoyote, hana huruma wowote, lakini kwake Sauna, kutokana na yeye kumwondoa kwenye kinamasi cha umaskini, anamuona kama malaika aliyetumwa kuja kumfaa.
Naam.
Naambiwa kwamba Sauna anatuambia kwamba amefanya mengi, amewahudumia waungwana.
Naam.
Hiyo kauli hiyo mwanafunzi hafai ipigie mstari.
Naam.
Amewahudumia waungwana kwa hali zote, hali nyingi.
Naam. Kwamba dunia ilimsukuma kufanya haya, si kupenda kwake.
Naam, sijui huduma hii anayozungumzia ni ipi.
Nadhani ni ukahaba. Naam.
Naam, kwenye madanguro amefanya mengi, amefanya kazi kwenye machimbo ya mawe na vile vile ameweza hata kufanya ulaghai, kuchukua maji ya vidimbwi ama maji ya kawaida kuyapakia kwenye chupa zinazovutia na kubandika karatasi zinazosema kwamba hii ni mineral water na kuwauzia.
Naam. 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 Na hivi ndivyo tulivyofanywa.
Naam.
Wanachota maji kwenye mfereji kule unakoishi, alafu wanakuja wanabandika karatasi kwamba mineral water. Yale maji kule unakoishi, yale unayokataa kunywa, ndio haya wanayotia kwenye chupa na kuuzia.
Naam. Ndo hayo, na ndio maana tunasema fasihi ni kioo cha jamii.
Naam. Naam.
Ni mambo ambayo yanaendelezwa hapa kila wakati, hata barabarani hapa tunapopita, mengi ambayo tunatumia tunajua kwamba ni gushi.
Naam. Naam.
Mwanafunzi vile vile anaweza akaambiwa Chozi la Heri ni riwaya ambayo haijapitwa na wakati.
Naam.
Unaona, ajadili.
Naam.
Atakuwa anazungumzia masuala ambayo yamezungumziwa kwenye hadithi na vile vile yanatokea katika jamii tunamoishi. Kwa hivyo Sauna aliweza kuondoka nyumbani, akatanga na ulimwengu, akafanya hayo yote ambayo tumesema hadi alipokutana na mja huyu Bi Kangara.
Na je, tunaweza kumlaumu mama ama tumlaumu nani kwa haya masaibu ambayo Sauna amepitia? Tumlaumu mama mzazi ama tumlaumu nani?
Kwa kiwango fulani mamake Sauna anafaa kulaumiwa kwa sababu mwanzo alianza kwa kutetea lile ovu ambalo Bwana Maya alikuwa ametenda, na hili likamsukuma likampa shinikizo pamoja na kutamauka huyu Sauna hadi likamfanya atoroke nyumbani.
Naam. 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 Naam.
Alisema kwamba sasa kama nitaendelea kukaa hapa nyumbani niendelee kuhujumiwa na huyu Bwana Maya, akaona nyumbani hapamweki tena.
Naam. Naam.
Naam.
Ingekuwa bora ikiwa kina mama wanajitokeza kusema haya maovu badala ya kujificha, kwa sababu wanawakandamiza watoto wa kike.
Naam, haswa huyu mtoto ambaye ni msichana anahitaji mama wa kuzungumza naye.
Naam. Naam.
Naam, aweze kumwambia yote ya siri na mengine ambayo si ya siri, wasio wanaficha yoyote.
Naam. Wasio wanaficha haya maovu, waseme ukweli.
Naam, sababu Sauna hata tunaambiwa kwamba hakujua kwamba ana ujauzito, lakini mamake kwa umbali, kwa sababu ya tajriba na uzoefu wa maisha, yeye alijua kwamba hapa kitumbua kimeingia mchanga.
Naam. Naam. Miguu inapoanza kufura na kuamua kuchagua vyakula.
Naam.
Acha nipunguze harafa tunapoenda mapumzikoni. Mwalimu Obiri, tutarejea na sehemu ya pili. Huyu anasema ni Peter Makao, kidato cha 4, shule ya upili ya St Mary's Mkunike. Ungetaja kaunti, sijui Mkunike ni wapi. Jibu ni akili, kwa sababu akili. Mimi nimeuliza swali la akili kweli? Bwana Obiri, kuna mahali nimeuliza swali la akili. Nimetoa majibu, nimetoa ABCD, alafu ananiambia jibu ni akili. Ama anatazama runinga tofauti. Hakuna mahali ambapo sikutaja akili mahali, hata nimetoa viteuzi. Acha tuachane na huyu kwanza. Hujambo nguli wetu, heko kwa halasa nzuri mnayoifanya kaka Okello. Ni Chichi kutoka shule ya upili Bishop Philip Anyolo, Kakamwe, sibanduki kamwe. Shukran. Huyu anasema jibu ni A na B ni sentensi, bali cha na da ni virai. Ni Micro Teach kutoka Bomet. Wasalimu watu wa Bomet. Kisha huyu anasema kaka Okello hujambo? Sijambo. Msalimu mwalimu studioni. Mwalimu wanatuma salamu, wanakusalimu.
Nimezipokea.
Nafuatilia mbashara nikiwa Ngata Nakuru. Huyu ni Ramadhan Abdalla Sabonge ametuma majibu, nitakuwa nayatazama. Kisha huyu anasema Evans Ndeto kutoka Migwani Boys, sijui ni kaunti gani, anasema a, cha na da ni virai. Alafu huyu tunapoenda mapumzikoni anasema ni Mary kidato cha 3 shule ya Ikombe. Alafu Simon Ndungire kutoka Gidhumu, jibu ni a ni kirai, ba sentensi, cha ni kirai, da ni kirai. Ungetaja akaunti yako, mnapotuma mtaje akaunti ili tujue. Tunapiga tani Saumu, tunaenda mapumzikoni kwa muda kiduchu, tunarejea hivi punde. Selelea papo hapo. Kipindi hewani, Mawimbi ya Lugha.
Today's increasing population and industrialization have led to a high increase in pressure on natural resources, resulting to environmental degradation and global warming effects. Developing countries like Kenya Face 80% of the global climate change effects by the year 2030. Join me here on EarthCheck as we bring you current affairs and in-depth analysis from combating climate change, sustainable development goals, energy technology, biodiversity, industrial growth, waste management and recycling, transport, agriculture, sanitation and health. Join me, Anne Macharia, every Wednesday at 8:30 p.m.
Kama unatoka East Africa wewe ni mghetto. So inua mkono.
Okay, nimedunga flag na hisi joto. Nahitaji
So today we are discussing arts for advocacy.
After nimeingia Bridge, at least it changed. Nile nilikuanga, I was this lonely guy, alafu sasa nimekuja Bridge, nimepata familia.
It starts from where you are with the resource that you have.
Kwa mara ya kwanza katika runinga nchini, Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi. Msururu wa masomo kwa wanafunzi wa darasa la 8 na kidato cha 4 utakujia mubashara, ukiletewa na waandalizi wa KCPE na KCSE. Elimu Live ni kipindi kinachojaza mianya kwenye mchakato wa elimu baada ya kulipuka kwa virusi vya korona duniani. Maelezo nyerezi na kenye kenye yanayofungamana na mahitaji ya mtaala wa elimu yatakufikia sebuleni kupitia runinga yako, tarakilishi na hata kwenye simu kiganjani. Kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi ni wakati wa Elimu Live.
Naam, karibu tena katika sehemu nyingine ya kipindi Mawimbi ya Lugha. Tunachambua riwaya ya Chozi la Heri sura ya 11 tukiwa na Mwalimu Geoffrey Obiri wa shule ya wasichana ya Pangani, kwa kifupi Pangani Girls, shule ambayo hutamba kwenye KCSE. Baadhi ya majibu ambayo watu wawili wametuma hapo, watazamaji wawili wametuma, wamenishangaza. Huyu aliyetaja akili, mimi sijauliza swali lote la akili, hata nimewapa viteuzi. Swali la shule za msingi limesema jaza pengo kwa kiteuzi sahihi. Jaza pengo kwa kiteuzi sahihi, hilo ndilo swali la shule za msingi, na linasema hivi: nilipowaona kwa mbali niliwaita, koma nao. Baada ya kuandika nao, acha nafasi ya jibu, alafu andike tukaangaliana. Nilipowaona kwa mbali niliwaita, koma nao, pengo, tukaangaliana. A, wakapinduka. Ba, wakageuka. Cha, wakaja. Da, wakabeta. Shule za upili na viwango vya juu nadhani hakuna tatizo. Ikiwa kuna tatizo mtanijuza. Haya, Bwana Obiri, naomba tuendelee sasa na uchambuzi wa Chozi la Heri.
Naam, asante. Naam, 40 za Sauna tukasema kwamba tayari zilikuwa zimewadia. Kwa hivyo tunaelezwa kwamba wawili wale waliweza kutiwa mbaroni na kutumikia miaka mingi pamoja na kazi ngumu, jambo ambalo liliwafaa kwa sababu ya maovu ambao wanaendeleza hapa. Maudhui makuu ambayo yanajitokeza hapa ni ulanguzi wa binadamu, haswa ulanguzi wa watoto unaoendelezwa, human trafficking, sababu tunaambiwa hata ni wengi ambao wameweza kuuzwa.
Naam. Ile inaitwa human trafficking. Naam.
Bi Kangara anasema kwamba biashara hii ina inaitwa nini, mahitaji ni mengi kuliko bidhaa ambayo inapatikana, bidhaa ambayo sasa ni ulanguzi, ni binadamu wenyewe. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba kuna wale ambao huchukuliwa wanaenda kufanya kazi kwenye madanguro, kuna watoto ambao huchukuliwa kwenda kufanyia matajiri kazi za nyumbani ama kwenye shamba. Kuna wengine ambao hata huuzwa nje, biashara pia imeenda nje, nchi za huko ughaibuni, lakini kidogo wengi hudanganywa,
Naam. Naam. Na wengi hudanganywa eti kuna ajira nzuri, kuna kazi nzuri, kumbe wanaenda kuosha maajuza ambao wanaitwa shosho.
wengi hudanganywa, wengi hudanganywa. Naam, hata mwandishi
Naam. Unatoka Kenya unaenda kule kumtunza ajuza.
wakifika pale ndo wanang'amua kwamba mambo si mazuri vile.
Naam.
Waingereza wanasema kwamba the pastures are not greener on the other side. Naam, sasa wengi tumeona wakijuta katika hadithi hii. Wengine wanasema kwamba heri nirudi nyumbani nilimbuke umaskini wa kule kwetu.
Naam.
Naam, kwa hivyo hawa wawili wakatiwa mbaroni na tumemaliza kisa chao. Tukutane na wahusika wengine wawili, bwana na bibi, Neema pamoja na bwanake Teddy Mwangemi.
Naam.
Huu Neema ni hasibu, nafikiri hasibu ni accountant, alafu bwanake Mwangemi ni muuguzi.
Naam. Naam.
Lakini katika ndoa miaka 5 hivi imepita, hawajafanikiwa kupata mtoto. Kwa hivyo tunapokutana nao katika sura hii, mwandishi anatuonyesha Teddy Mwangemi akijaribu kumrai bibie akubali sasa waweze kupanga mtoto, swala la adoption.
Naam. Naam.
Aweze kupanga mtoto. Wanapozungumza sasa hivi ni kwamba waliwahi, Mwangemi anamwambia bibie kwamba usijitie, yani usiwe na huzuni sana kwamba hatujaweza kupata mtoto. Si kwamba wewe huwezi ukalea mimba hadi ukajifungua.
Naam. Naam.
Mungu amewahi kutujalia tukakilea kitoto, tukakipakata kitoto chetu chenyewe mikononi mwetu, lakini hakikuwa kiishi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa lugha ya Kimombo anasema pale kwamba our daughter Bahati was a sickle cell case.
Naam.
She did not survive her first week. Kwa hivyo maudhui ya kifo hapo, kitoto hicho kikaweza kuaga dunia kwa sababu ya uwele huo wa sickle cell.
Naam. Naam.
Sasa wako hapa kidogo Neema ni kama hajaridhia swala hili la upangaji wa watoto.
Naam.
Kwa hivyo ni jukumu la bwanake kuweza kumrai kwamba hata Waswahili wanasema kwamba ukimlea wako mlee pia wa mwenzio.
Naam.
Kwa hivyo bibia, naomba ukubali tuweze kumpanga mtoto, na uwezi ukajua Mwangemi bado ana matumaini.
Naam.
Mungu anaweza akatujalia siku moja tukapata tena mtoto wetu wa kumzaa.
Naam.
Swala hili linafungua pazia ukurasa kwa kisa ambacho kimewahi kumtendekea mhusika Neema.
Naam.
Naam, anakumbuka asubuhi moja alikuwa akienda kazini. Kumbuka yeye alikuwa hasibu na alikuwa anafanya katika hazina ya kitaifa. Siku hiyo sijui ni jahala ama ni nini, kukawa kuna msongamano mkubwa wa magari na vile vile hali ya anga haikuwa nzuri, kulikuwa na baridi kuliko kawaida.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Neema akaamua kwamba atachukua njia ya katikati, atembee kwa miguu, ataenda kwa gari lake, ataenda kwa mguu afike kazini.
Naam.
Naam. Sasa katika vile vichorochoro, na nataka mwanafunzi aangalie kinaya hapa, Neema alipofika karibu na majengo ya Wizara ya Fedha.
Naam.
Wizara ya Fedha ndo hazina ya hela zote za taifa. Wizara ya Fedha, naam, ndo msingi haswa wa taifa lolote, ndo roho ya nchi.
Naam. Ndio msingi haswa, roho ya nchi. Naam.
Ukiwekwa pale lazima ufanye maamuzi mazuri, usije ukaangusha taifa.
Naam.
Naam. Sasa kinachonishangaza kaka ni kwamba mandhari ambayo tunaonyeshwa, hizi njia zinazoelekea ama zilizo mkabala na hazina ya kitaifa, Wizara ya Afya, zimejaa takataka.
Naam.
Ni kinaya kwangu kwa sababu ni ofisi kuu za kiserikali hizi.
Tunatarajia kwamba usafi huwe wa hali ya juu.
Usafi utakuwa wa hali ya juu, majengo yatakuwa ya kupendeza.
Naam. Naam.
Tunaambiwa kwamba viambaza ama zile kuta za vijia vya kuelekea kule zimechorwa kwa michirizi ya mikojo, wengine ni sura za watu maarufu ambao waliwahi kuwa, ambao na wengine wapo, na rundo za taka hapa na pale.
Naam.
Si taswira ambayo inapendeza. Kwa hivyo
Kwa hivyo naweza sema kwamba pia serikali haijawajibika kwa kiwango.
haijawajibika kwa kiasi fulani hapo, kwa sababu zile takataka zingekuwa zimezolewa, mandhari yawe safi.
Naam. Naam. Naam.
Na ndio maana hata wanawapa nafasi hao ambao wana vijusi vya kutupa, wanapata mahali pa kutupa.
Naam.
Sasa Neema akiwa anatembea pale kidogo akaona rundo la taka ambalo si la kawaida, lipo kwenye karatasi ya sandarusi, lakini kuna kiumbe anafurukuta kule ndani kidogo. Akaona ni kama kuna ima ni panya ama ni mnyama fulani ambaye amenaswa pale ndani, lakini kuna kitu ambacho kina gusagusa ile sandarusi na ndani.
Kama kuna kitu hapo. Naam. Naam.
Alipokaribia akasikia sauti ya kitoto kikilia, kitoto kichanga ng'a ng'a, kikitoa ule mlio, labda kimechomwa na ile sandarusi, mahali si mzuri pale.
Naam.
Zile hisia za kuwa mama pamoja na maumbile zikamsukuma kukaribia pale, licha ya kuonywa na wapita njia wengine wakimwambia kwamba usikaribie hapo, usije ukajipagaza tatizo ambalo si lako, unaweza ukashtakiwa kwa kosa la
Naam. Naam. Kwamba waseme ni wewe.
waseme ni wewe umetupa hicho kijusi hapo.
Naam.
Lakini unaambiwa kwamba maumbile hayakumruhusu. Alikwenda akaifungua ile karatasi ya sandarusi, kuangalia, kufungua tu hivi, akaona sura ya kilaika, kitoto kizuri.
Naam.
Na alipokigusa tu hivi, tunaambiwa kwamba kitoto kilitia mkono kiganja mdomoni na kikalala kwenye lile biwi la taka.
Naam. Naam. Naam.
Kama mwananchi ambaye amewajibika, Neema alifanya nini? Neema alichukua kile kitoto akakipakata vizuri moja kwa moja hadi kwenye kituo cha polisi.
Kwa hivyo amewajibika.
Amewajibika kupiga ripoti kwamba nimepata kidogo kijusi ama mtoto ambaye ametupwa kwenye taka pale.
Naam.
Yule polisi kidogo maongezi ya yule polisi yanaonyesha kwamba ni swala la kawaida. Ndio maana nilikuwa nazungumzia hii riwaya kuwa kwa kiwango fulani riwaya ya kutamausha. Kamwambia askari, akawa anashangaa ni nini kinachowasukuma hawa kina mama kutunga ujauzito, kuulea, kujifungua na baadaye kutupa.
Naam.
Yule mtoto alafu mtupe.
Na kweli mbona umzae mtoto alafu tu. Naam.
Askari anajiuliza ni kipi kigumu, ni kulea ujauzito hadi kuzaa alafu utupe, ama ni kuchukua hatua nyingine? Akawa anazungumzia njia za kisasa za kuweza kupanga uzazi na mengine ya kujizuia kuwa katika hali kama hiyo.
Naam.
Kwa hivyo askari yule pia ameweza kuwajibika kwa sababu alimwongoza Bi Neema moja kwa moja wakafululiza hadi kwenye kituo cha kuwahifadhi watoto wa aina hii na kuwalea, kituo cha Benefactor ambacho wakati huo kilikuwa kinasimamiwa ama kinaongozwa na mtawa Cesarina wa kundi la watawa la Mtakatifu Teresia kama sijakosea.
Naam. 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 Naam.
Naam, ambaye aliwapokea vile vile, akamshukuru yule Bi Neema kwa tendo, kwa hatua ambayo alichukua, akakipenda kile kitoto na akasema kwamba sasa kile kitoto kimepata makao.
Naam. Tunaweza sema kwa hivyo kuna kama kuna heri hapo.
Kuna heri kidogo, kile kitoto kimepata heri.
Naam. Naam.
Pale kilikuwa kwenye chozi, hata tuliona kikilia so, lakini kimepata heri sasa, Ile swala tena la anwani ya kitabu.
Kwa hivyo hapa ni heri. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo akakipa jina, akasema kitoto hiki kuanzia leo tutakilea hapa na tutakiita Riziki Immaculata.
Naam.
Naam, kitoto kile sasa kikawa kimechukuliwa pale.
Naam.
Kwa hivyo Neema akiyakumbuka haya yote anajijutia. Kumbuka sasa hivi wana mpango na bwanake wa kupanga mtoto.
Naam.
Anasema kwamba huenda hii ni nafasi ambayo nilipoteza pale mwanzoni, nilikuwa na nafasi ya kukipanga kile kitoto Riziki Immaculata, lakini bwanake akamtuliza, akamwambia anajuta kwamba nilikuwa na nafasi sasa ya kumchukua na kumlea yule mtoto, swala ambalo sasa baada ya muda mrefu ndo tena anarudi pale pale.
Naam. Naam. Kwa hivyo ni kama anajutia. Naam. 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 Naam.
Lakini bwanake alimtuliza, akamtia moyo, akamwambia kwamba hukufanya kosa lolote, hata ulisaidia kuokoa maisha ya kile kitoto kwa kukipeleka pale kwenye kile kituo.
Naam. Naam. Naam.
Basi akamrai waweze kufika kwenye kituo cha Benefactor, wazungu wahojiwe, kwa sababu kuna mahojiano, kuna utaratibu wa kuweza kumpanga mtoto, na ikiwa watapita yale mahojiano basi watapata mtoto mwingine, huenda awe ni Riziki Immaculata, lakini hata wakimkosa wanahakika kwamba watapata mwingine ambaye wanaweza kumpanga.
Naam. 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 Na wanasema, mwandishi anasema kwamba wakati mwingine kusoma ukahitimu bila mtoto ni kama wewe si chochote wala lolote.
Naam, Mwangemi alikuja kulitaja hilo.
Naam. Naam.
Baada ya ule ukiwa miaka 5 kwenye ndoa bila mtoto, alikuja kufikiria akajiambia mwenyewe kwamba unaweza kuwa umesoma ukahitimu kabisa ukawa na kila kitu, lakini bila mtoto lazima kuna utupo wa aina fulani, hujakamilika kama hujapakata kitoto, ima cha kukipanga ama chako cha kukizaa.
Kwamba hujakamilika. Naam. Mwelekezi, zimebaki ngapi? Sawa.
Naam.
Nasema 4. Naam.
Naam. Kwa hivyo leo hii sasa wamefika kwenye ofisi ya mtawa Cesarina. Alishaondoka yule mzungu sasa, alikonga akaondoka, akamwachia tamu mtawa mwingine kwa jina Anastasia Mwale.
Naam. Naam. Naam.
Anastasia Mwale huyu ndiye amesimamia pale.
Naam.
Kwa hivyo walipofika kwenye ofisi yake aliwakaribisha na akawashukuru kwa kutuma ombi la kutaka kumpanga mtoto.
Naam.
Akawatanguliza kwa kijana mmoja ambaye tunapewa taswira yake, tunaelezewa kwamba ni kijana mrefu, meno meupe, kijana mwembamba, mtanashati.
Naam. Naam. Naam.
Anamzungumzia kijana Mwaliko.
Naam.
Naam, anatuambia kidogo, anatukumbusha hadithi.
Na ni kama mwandishi ametumia ile jina kimajazi. Naam.
Naam, Mwaliko.
Naam.
Mwanafunzi atafiti ajue linamaanisha nini.
Naam.
Naam. Sasa kidogo tunakumbushwa kuhusu usuli alikotoka huyu Mwaliko. Naambiwa kwamba Mwaliko kila mara akiulizwa pale anasema kwamba yeye anajua tu kwamba ana ndugu wawili. Anakumbuka ana ndugu wawili, mmoja anaitwa Dick, mwingine anaitwa Umu. Tayari tumekutana nao kwenye sura za mbele.
Naam.
Na anasema kwamba alikuwa na mama ambaye ni mbaya.
Naam.
Mama ambaye kila wakati alizoea kumhuzunisha baba, alizoea kumfanya baba kushika tama na kukosa hata kula chakula.
Naam.
Imesemwa kwenye sura za pale mbele.
Naam.
Na vile vile alikuwa na baba, lakini anasema kwamba baba yeye aliweza kwenda kwa Mungu.
Naam. Naam.
Kumbuka ni mtoto mdogo huyu.
Na naona ni kama anamsuta mama, ni kama mama hakumjali, hakuwajali.
Naam. Mama hakuwajali.
Naam.
Mama hakuwajali kabisa kuwaacha wakiwa makinda, wakiwa vifaranga.
Naam.
Akampa nafasi ya sasa Sauna ambaye tumekuwa tukimzungumzia.
Naam.
Sasa mwalimu, joho la muda nalo limetupwaya unavyojua.
Kuwateka nyara. Naam.
Sasa naomba utoe kauli ya mwisho na hapo majaliwa urejee hapa Jumapili ijayo na Biwini.
Naam.
Kwa kifupi tafadhali, mwelekezi ananiarifu habari za saa 3 ndio hizi zimewadia.
Naam, kwa haraka tu na nataka nimweleze mwanafunzi wetu maudhui ambayo anaweza kuwa akiyatafuta pale ndani anapoiangalia hadithi. Kuu ambalo linajitokeza ni swala la ulanguzi wa watoto, swala la ubakaji tuliweza kuliona pale likitekelezwa na Bwana Maya, swala la ukatili uligusia kaka, swala la ubabe dume ama taasubi ya kiume tuliona yule Bwana Maya anavyomfanya mamake Sauna, swala la kuavya ama uavyaji wa mimba, swala la uwajibikaji tumelizungumzia sana, swala la majuto tumeona Neema akijuta, Sauna vile vile watajutia vitendo ambavyo wamekuwa wakifanya. Na hawa watoto wanaolanguliwa na kuuzwa, swala la ukiukaji wa haki za watoto pamoja na swala hili ambalo tumekuja sasa kulikubali katika maisha ya sasa, swala la upangaji wa watoto alivyopangwa Mwaliko.
Naam. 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 Sasa nakushukuru sana Mwalimu Geoffrey Obiri, mwalimu wa shule ya Pangani, shule ya wasichana hapa Nairobi. Nakushukuru sana Bwana Obiri. Naomba urudi Jumapili ijayo na Biwini ameniahidi kwamba atakuwa hapa Jumapili ijayo.
Asante sana. Tutarudi kufunga jamvi.
Nakushukuru sana, itakuwa sura ya 12.
Asante.
Huyu anasema ni Shadwa kutoka K Road, nadhani ni Kenyatta Road. Anasema kidato cha saba. Tuna kidato cha saba nchini Kenya kweli? Anasema ACK St Matthew, jibu ni wakageuka. Tutabaini mbivu na mbichi. Darasa la saba sio kidato cha saba. Kisha huyu anasema ni Jeremiah Muimi, kaunti ya Kitui, niko shule ya msingi ya Kiambevo, jibu ni ba. Shukran sana Jeremiah. Kisha huyu anasema jina langu ni Patrick, mwanafunzi katika shule ya msingi ya Daniel Komboni, jibu ni ba. Alafu huyu anasema watoto wajeuri sana, Kirai, nimekununulia kitabu kipya Sentensi kwa bei ya shilingi 50 Kirai. Ni Karo kutoka Nairobi Utawala, shukran. Alafu huyu anasema ni Ojuma Timothy kutoka shule Eldoret Township, niko ndani pamoja. Shukran. Leo umeandika vizuri, wakati ule uliniandikia XX. Asante kwa kuacha kutumia X. Kisha huyu anasema hongera kaka Okello kwa kazi yako nzuri. Jina ni Janet Okumu kutoka Mnami. Nadhani Janet tumai funza nawe katika shule moja. Asante kwa kutazama kipindi. Kisha napoishiliza huyu anasema jawabu mwafaka ni ba wakageuka. Mwalimu Omlimi kutoka gatuzi la Vihiga, shule ya kimataifa Discovery. Napomalizia huyu wa mwisho anasema hongera sana mwalimu, kipindi kiko sawa. Anasema ni Hana Wanjiku kutoka Gathirimu Girls Kiambu, kidato cha pili. Nawashukuru nyote ambao mmetuma arafa na vilevile kutazama kipindi cha leo. Daima na dawamu nasalia kuwa kaka Okello Kem. Tukutane Jumapili ijayo kwenye sura ya mwisho ya 12 riwaya ya Chozi la Heri. Usiku mwanana, tukutane Mola akiridhia. Asanteni sana.
Tangu mwishoni mwa mwaka jana, homa ya virusi.